Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu. Aliacha kazi ya kuhudumia wanawake na kugeukia kuwalea watoto waliotupwa na mayatima wachanga. Jane Wanjiku ambaye ni mmiliki wa kituo cha watoto cha Calvary Zion huko Bamburi, kaunti ya Mombasa, ameifanya huduma hiyo akijitolea kwa zaidi ya miaka 25 sasa. Baadhi ya watoto aliwachukua wakiwa wametupwa kwenye taka baada ya mama zao kujifungua, amewalea na kuwabadilisha, wengine wakiajiriwa na sasa wanajitegemea maishani. Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii.
Kwa majina yangu naitwa Jane Wanjiku Karigoh, Mrs. Nimeokoka, nampenda Yesu kuwa ni mwokozi wangu. Najihusisha kwa watoto ambaye ni mayatima na wakutupwa. Najihusisha na hiyo kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na Women Aglow International. Tulikuwa tunafuata wamama na Injili ya Yesu Kristo. Na kule nilikuwa kwa the chair lady Mombasa chapter. Mimi siku hiyo ya tariki 17 saa 9 usiku ndoto ilinitokea, nikaona watoto wakilia between mtoto wa siku moja, miaka 3 na miaka 5. Na watoto niliona wakilia kwa ndoto, nilikuwa nalia. Nimehudumia watoto 81 wale wamepitia katika mikono yangu. Wale watoto hao wa miaka 5 mpaka kuna wa miaka 2 ambaye wameolewa mbalimbali. Kuna kijana yuko Nakuru ana watoto 2. Kuna mwingine ako Nairobi ana watoto 2. Aliolewa Nairobi. Watoto wale wote niko nao wanaitwa Zion. Hata birth certificate. Kwa nini? Maana Mungu aliniambia hao ni watoto wangu nimekupatia. Nikienda kwa birth certificate naitishwa naandika hivyo. Wananiuliza kwa nini? Sababu Mungu aliniambia ni wake. Mimi hatujakosa chakula. Na kitu Mungu ameanzisha mwenyewe hawezi kukuachilia watoto waliyejaa. Mimi niliona watu wakianza kuniletea chakula. Na hatukuwa katika mji huu muko sasa. Nilikodisha nyumba ya rumu 2 Kiembeni. Tukatoka rumu 2 sababu nilipewa na serikali watoto 25 wakawa wanalala kwa viti. Sasa kutoka hapo nikakodisha nyumba ya 3 bedroom house. Nikaletewa watoto from children department, nikawa na watoto 38. My sisters were like, Jane, wewe unataka kufungwa jela. Maana wewe hawa watoto wakikosa kula nini nini, wakikufa, wakiteseka, sasa wewe ndio utafungwa jela. Yani kulikuwa na fujo. Even my friends waliniondokea wengi sana, sababu alikuwa anasema huyu ni misaada anatafuta, anataka kutuhusisha. Sasa wale walitoka ati wasihusishwe na shida, today they come to see. Wanakuja hapa wakisikia, Mama Karigoh alibarikiwa, alinunua shamba. Tarajio langu ni kukamilisha ile Mungu aliniongoza nikamilishe, na so far wale wamebaki ni wadogo, sababu mimi kila mwaka niko na watoto wanafanya mtihani from PP1 to form 4 to college to attachment. Naweza kuambia hivi, kama kuna mtu una moyo wa kusaidia huyo mtoto anateseka, hana school fees, hana chakula, hana nguo, huo ni mwito wa Mungu. Wakati ule unashughulikia mtu ana mahitaji, anahitaji msaada, unamsaidia. Mtoto alitupwa, hajui baba, hajui mama, hajui kabila, hata mlete kabila gani, huyo unamgusa Mungu. Na Mungu alikuumbia hiyo kazi uende ukaitende, sababu hawezi kushuka akajitendea hiyo.